Na mtazamaji, naibu rais Profesa Kithure Kindiki ameongoza viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kumkosoa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu matamshi aliyotoa ya kumsuta Rais William Ruto na uongozi wake.
Na viongozi hao wanamlaumu kinara huyo wa chama cha Jubilee kwa kuzorotesha uchumi kupitia mikopo na kufanya miradi inayogharimu mabilioni ya pesa na ambayo wanasema haikuwafaidi Wakenya.
Na Mseto Lale na taarifa hii.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anaendelea kukashifiwa na viongozi wa Kenya Kwanza ukiongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuhusiana na matamshi yake wakati wa mkutano maalum wa wajumbe wa chama cha Jubilee Ijumaa. Kindiki akitetea miradi iliyozinduliwa na Rais William Ruto akisema ni ya umuhimu mkubwa kwa wananchi.
Hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo.
Akizungumza mjini Dadaab, kaunti ya Garissa, Kindiki alimkashifu Uhuru kwa kutupia tope utendakazi wa Rais Ruto.
Rais Ruto alikuta mbolea ikiwa inauzwa shilingi 6,500, sasa ni 2,500.
Manifesto ya Jubilee ambaye ilitunyanyasa, wewe nenda kimya, wacha Kenya iende mbele.
Viongozi mbalimbali katika maeneo ya Nairobi, Ukambani, Nandi na Uasin Gishu wakiendelea kumsuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Today you are here trying to attempt to lecture us on how William Ruto has not been able to perform. The truth is, I am sure deep in your heart, you are shocked that William Ruto has managed to stabilize the economy of this country.
Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya.
You are a part and a parcel of the mess that Kenya is undergoing. You cannot run away. You are the one who brought us William Ruto.
Uhuru alikuwa amesema kuwa Rais Ruto ameharibu kabisa sekta za afya na elimu kwa kufanya majaribio ambayo hayana maana. Seth Olale, Runinga ya